Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni atupaye uhai na uzima, kunipa kibali siku ya leo kuwa hai namna hii ni neema ya Mungu tu. Lakini nipende kuwashukuru wale wote ambao wananifuatilia katika channel yangu hii ya YouTube. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini sipende kusahau kuna mtu mmoja anaitwa Benjamin Mahega. Mungu wa mbinguni ambariki, na endeleeni pia kuisupport channel yake Benjamin Mahega, ambayo ndio anasababisha pia hizi kazi na kufikia, anazitengeneza, anaziweka vizuri. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ambariki sana. Leo ambacho nachotaka nizungumzie, nataka nizungumzie uharibifu wa kanisa kidogo tu. Uharibifu wa kanisa kidogo tu. Maisha ya kanisa yaliyopo leo yana utofauti mkubwa sana na maisha ya kanisa walioishi kanisa la kwanza. Ukisoma vizuri katika vitabu ambavyo Paulo ameviandika, katika nyaraka za Paulo, kuna mahali kanisa liliishi vizuri na likasifiwa kabisa, lakini kuna mahali kanisa liliishi vibaya likaambiwa kabisa. Sasa ule ubaya wa kanisa, kwa mfano kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ukisoma ile habari, Paulo anasema kwamba iko dhinaa ipitayo ya mataifa. Manake anaonyesha uharibifu ulioko ndani ya kanisa kuzidi wa mataifa. Manake analitalifu kanisa uharibifu wa dhambi uliomo ndani ya kanisa. Sasa ninachotaka niseme, nataka nilizungumzie kanisa la sasa. Maisha ya kanisa ya sasa ni maisha ambayo ni mabaya, mabaya, mabaya mno. Na mpaka viongozi, wachungaji, maaskofu, mitume na manabii waliopo wanashindwa kulitengeneza. Manake kanisa linazidi kuishi kwenye uharibifu, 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 na hatimaye mpaka wachungaji, maaskofu na wao pia wameharibika, kwa sababu ili kanisa life, maanake lazima kiongozi wa kanisa afe. Kwa viongozi wetu wa dini wamekufa leo, na ndio maana kanisa limekufa, liko kwenye uharibifu. Maanake mtu anayeweza kusababisha ukombozi ndani ya kanisa ni mtu aliye hai. Lakini unapo preach kweli, nasema watu wanakataa na watu hawapendi. Juzi nimetoa clip nikazungumzia, kwa mfano nitolee Moses Magembe, amezungumzia kwa habari ya kanisa kufa. Watu wa kanisa lao TAG wakamvagaa, wanamwambia kwamba unatuulia kanisa, unalipromosha, unalivunja kanisa. Yani maana yake kanisa limekufa, lakini halitaki lihubiriwe kweli. Maana yake mpaka viongozi wa dini wanakaa na kumsema mtu anapohubiri kweli. Nataka nikwambie, ghadhabu ya Mungu iko juu yako, mtumishi wa Mungu ambaye unaulea uovu ndani ya kanisa. Mungu atakuja, Mungu anakuja, utatoa mahesabu yako. Mungu wa mbinguni abariki.